Kwa mume wangu wewe, kwa mfano si tukajalia nikapata ujauzito mtoto wetu kama hakika nimemwita jina gani?
Wewe kamwite sasa jina lako mwenyewe.
Hey. Sasa na kwa maajabu mama na mtoto mwingine anafanana.
Sasa ndio mama mwenyewe hivyo.
Ah, mimi sijapenda.
Ndio mama nyinyi ndio mnapenda kuita majina yenu ambayo majina yenu ndio mnapenda watoto wenu wao wanafanana.
Mwenzangu la mama ana jina lake, mtoto ana jina lake.
Eh?
Eh.
Mimi napenda jina lako, muite jina lako.
Ha, kwa hiyo jina langu.
Eh, au la ukoo wenu. Ndio.
Ah, majina kwa jina la Ilaki. Ah, baba.
Bwana vipi?
Karibu.
Awakaribu bwana.
Asante nashukuru. Bwana usinichekeshe bwana.
Ndio.
Mimi leo nachotaka ni kodi yangu.
Sasa mzee, si nikwambia mzee mimi na hela sijapata.
Hapana, nimekuvumilia sana bwana. Hii nyumba sio ya ofisi, umenisaidia kujenga.
Sasa baba.
Sasa baba, si tuvumilie. Hela tatoa.
Hapana, nimekuvumilia sana, nimekuvumilia sana. Mimi ninachohitaji ni pesa yangu. Kama huna pesa, mimi niondoke na mke wako.
Ah? Hapana mzee, sasa ubabu wangu unaondokaje mimi wakati ni ubabu wangu wa maisha yangu mzee.
Ubavu utabaki na ubavu mmoja. Mimi ninachohitaji ni kodi yangu.
Sasa mke wangu atakuondoke kweli?
Bwana baba ulipoongea sio Ah.
Mama, mimi naondoka na wewe. Mimi nahitaji kodi yangu. Ukipata pesa, niletee kodi yangu.
Sasa mimi una nyumba sasa umetukua tu
Utamchukua
Mume wangu, kwani mimi nikiondoka nao kwani mimi anakunimaliza?
mbaya.
Si ukipata hela unamletea mimi narudi.
Ah.
mama, bwana, mimi naondoka na mke wako.
Hapana, haiwezekani.
Ukipata pesa niletee.
Haiwezekani mimi na bado wewe hapana.
Bwana, tuondoke.
Mwenye nyumba umetu. Mwenye nyumba hatua unaochukua ni mbaya hiyo. Haki ya Mungu nakwambia. Mimi siwezi kukubali.
Niletee pesa yangu. Bwana, bwana wewe tuondoke.
Mume wangu pata hela, ukipata hela unakuja unanichukua.
Hapana, usifanye hivyo mwenye nyumba bwana. Una